Moja kati ya mchezo ambao utafuatiliwa na watu wengi na watu wengi watafuatilia mchezo huu kati ya Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar na mchezo kati ya Coastal Union na Geita Gold utafuatiliwa na watu wengi kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vitaangaliwa ni kuangaliwa kwa Mayele akitetema ama kwa George Mpole akifanya yake. Kwa maana hiyo mpaka sasa wakiwa wamelevel scoreboard wakiwa na magoli 16. Ni burudani safi, lakini hujambo na karibu katika matangazo haya ya moja kwa moja katika mchezo huu wa siku hii ya leo, Young Africans wakitamatisha msimu dhidi ya Mtibwa Sugar katika dimba la Benjamin William Mkapa msimu huu wa mwaka 2021 2022. Mchezo wa aina yake ambao unakutanisha Mtibwa Sugar na Yanga katika dimba hili, lakini nikumbuke kuwa mechi kali itakuwa kati ya Young Africa ya Fiston Kalala Mayele na George Mpole. Fiston Kalala Mayele akiwa anatafuta magoli yake ili aweze kujinasua na kuchukua kiatu kile, kwa sababu mpaka sasa wamelevel scoreboard. Lakini katika upande wa George Mpole naye vile vile, basi mchezo wao wamehakikisha kuwa wanatinga top 4, lakini leo watahakikisha kuwa wanamsaidia, huenda wanamsaidia George Mpole ili achukue kiatu kwa kumpa assist nyingi ili aweze kufunga. Basi ikitokea hata penalti basi watampa ili aweze kufunga kuchukua kiatu kile cha ufungaji bora. Vivyo hivyo katika upande wa Fiston Kalala Mayele, kikosi kilichopo uwanjani cha Young Africans mpaka sasa kwa ajili ya kuivaa Mtibwa Sugar kuna Abdul Michel Kibwana Shomari, huku kuna dogo huyu anayefanya vizuri kabisa ni Bryson. Katikati hapa kuna Baka, kuna Dickson Job. Baka huyu Mzanzibari huyu anafanya vizuri kabisa msimu huu akiwa na Young Africans. Michezo kadhaa amewaka na watu wengi wakawa wanasema kwamba kumbe Yanga amefanya usajili wa maana kutoka Zanzibar. Katika namba 6 pale katikati si mwingine bali huyu ni Yannick Bangala Litombo, lakini huku kuna Jizim Molok akifanya poa kabisa, Khalid Aucho, Faisali Fiston Kalala Mayele yupo hapa kuhakikisha kuwa huenda leo atatupia. Lakini namba 11 ni Chico Ushindi wa Kubanza yupo hapo amesikilizia kwa ajili ya kuanza zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini kikosi kilichopo uwanjani mpaka sasa cha Mtibwa Sugar kuna Kisu, kuna Frank Kisubi, Frank, kuna Isa Masai, Ame Majogolo, Makanga Nzinga Masabo pamoja Mayanja Kihimbwa pamoja na Kanda Deukanda. Kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa Salumu Mayanga kikisimamia vyema kabisa. Mchezo uliopita wa Mtibwa Sugar alichezea kichapo cha bao 4-0 katika dimba la Manungu Tuliane dhidi ya Namungo FC, comeback ikifanywa na Namungo. Mchezo mzuri kabisa ambao ulionekana na magoli mengi, magoli 6 yakihusika katika mchezo huo. Leo Young Africans wataaga vipi mashabiki wao kwa ushindi mnono wa bao nyingi, ama watatoa sare, ama watapokea kichapo kutoka kwa Mtibwa Sugar ambao wanajinasua wasishuke daraja? Majibu yatapatikana ndani ya dakika 90, na ikumbuka kuwa msemaji ama afisa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli amesema Young Africans sio timu daraja ya kuifanya timu nyingine isaidie kutoshuka daraja, waje wapambane kwa jasho lao, kufa mtu ili wapate alama tatu. Wakishindwa basi wanachezea kichapo. Hayo ni maneno ya Hassan Bumbuli, afisa habari wa Young Africans. Huenda tukashuhudia mchezo mzuri, lakini utakuwa mchezo wa kumtafutia Fiston Kalala Mayele mabao yaonekane na ibuke mfungaji bora kwa msimu huu ligi kuu Tanzania bara. Ni vita kali kati ya George Mpole na Fiston Kalala Mayele katika viwanja tofauti tofauti.